Anasema al-adilla, adilla mukhtalaf fi ya kwanza madhhab sahabi, madhhab au kauli ya sahabi. Kwa makini, haikusudiwa hapa ijmaa ya masahaba. Sahabi amesema neno kisha ikasambaa kwa masahaba wote na hakuna aliyempinga. Hii si mukhtalaf. Hii inaingia kwenye nini? Ijmaa ya masahaba. Sawa. Shar'u man qablana, sheria ya watu waliotutangulia, sheria ya Nabiyullah Ayub, Nabiyullah Yaqub, Ibrahim, Musa, Isa. Je, ni sheria ya kwetu? Hii tutazungumzia pia. Almaslaha almursala, maslahi ambayo haijaja sheria kuamrisha wala kukataza. Mfano, tutoa mfano mzuri hapa, tuseme mataa barabarani. Kuna sehemu imeandikwa kwenye Qur'ani kuhusu mataa barabarani, kuna sehemu imekatazwa kupanda gari, kuna sehemu nini, lakini inaingia katika maslahi. Sawa. Ya nne, istihsan. Istihsan ni una dalili kama una masala kama tatu nne, zote zinafanana, lakini unaiondoa hii kuipeleka katika masala nyingine kwa dalili nyingine, tawachanganya. Hii itakuja. Sawa. Ya mwisho istishab. Istishab ni kufuatiza. Sasa hivi asili ya mtu hajakalifishwa kwa isipokuwa ile dalili kwamba kafaradhishiwa sala tano. Tunasema al-aslu fi al-ashya al-ibaha, ndio hii istishab. Wal aslu fi al-ibada at-tawqifiyya. Haya, tuende kwenye Qur'an sasa. Qur'an imegawanyika sehemu mbili. Kuna Qur'an mutawatir na kuna ahad. Mutawatir nini, ahad nini? Ndio maana nikamwambia usul fiqh, au sijawaeleza hii? Nahisi sijawaeleza. Usul fiqh ni elimu mama. Kwa nini elimu mama? Imekusanya fani tofauti katika somo moja. Tumeanza kuzungumzia mambo ya kisheria fiqh. Sasa hivi tunaanza kuzungumzia mambo ya Qur'an. Tutaingia kwenye mustalah alhadith. Tutaingia kwenye mambo ya lugha. Hizi zote, hii yote ni nini? Usul fiqh. Imekusanya fani tofauti. Maana ikawa wanafunzi wengi wanapata tabu kwenye usul fiqh, sababu yenyewe ni fani tofauti. Sawa mashekh? Tayib. Qur'an iko Qur'an aina mbili. Hakuna Qur'an aina mbili. Qur'an ni moja. Lakini nakusudia upande wa ufikaji kwetu, kufikishwa. Qur'ani kuna qiraa ngapi? Mashekh, kuna qiraa ngapi? Saba. Baadhi nimesema 10, nimesikia. Wanazuoni hivi hivyo wamekhtalifiana. Imam Nawawi anasema qiraa mutawatira ni saba ya maimam saba ambayo Asim, Nafi', nani Abu Amr al-Basri, Hamza, al-Kisai al-Kufi, Abdullah ibn Amir na Abdullah ibn Kathir. Saba hao. Hawa ndio nani? Ndio qiraa mutawatira. Tofauti na hizi qiraa saba si mutawatir. Imam Nawawi anasema hivi. Lakini Ibn al-Jazari pamoja na Sheikh al-Islam Zakaria al-Ansari Ash-Shafi'i wanasema, na al-Baghawi kama sijakosea, wanasema kwamba qiraa ni 10 si saba. Kwa wale saba ongeza watatu ambao nani nani? Tunazungumzia mambo ya qiraat sasa. Almuhim, wanazuoni wamesema 10, wengine wamesema saba. Kwa hiyo tofauti na hizi saba au 10 ndio qiraa shadha. Shadh nini? Ni yule ambaye ni thiqa ana khalif yule ambaye ni thiqa zaidi. Sawa? Inaitwa shadh. Sawa? Hii mustalah alhadith mashekh. Almuhim, Quran mutawatir, qiraa mutawa ambazo zimethibiti katika nini? Wanazuoni 10 wale qurra 10 ambao kila qari ana riwaya, zikaja riwaya ngapi? 20. Na kuna tariq, kuna tariq Shatibia na tariq Taibatu an-Nashr. Tusiingie kwenye qiraat, inatosha. Usul fiqh sisi tunachombeza tu. Kwa tofauti na hizi qiraa 10 ni qiraa shadh. Sasa hizi qiraa shadha, Ahmed na Khalfan Je, inatumika, inatambulika kama ni Qur'an? Hapa ndio usul fiqh. Mashekh, amjai kuna mtu akiswali? Mbona mnashangaa? Nimeuliza swali gani? Kuna swali nimeuliza mashekh. Kwa hiyo Qur'an kuna qiraa mutawatira na qiraa shadha. Qiraa mutawatira, mutawatir ambazo ni ngapi? Watu 10, qiraa 10, na kuna qiraa shadh mutawatir. Hii mutawatir ndio ambayo tunaisoma sisi. Tunasoma qiraa gani? Hafs an Asim, ambayo ile Asim nakutajieni hapa, sawa? Sababu Asim ana wanafunzi wawili au riwaya mbili ambayo ni Hafs pamoja na Shu'ba, sawa? Sisi tunatumia njia ya Hafs, sawa? Mutawatir ni Qur'an, wote kubali ni Qur'an, na pia ni hujja, ni hujja qat'iyya, ni hujja, ni hoja. Lakini kuna qiraa shadh au qiraa shadha. Hii qiraa gani? Mfano Abdullah ibn Mas'ud alisoma baada ya riwaya, alisoma kwamba mnakumbuka tulisoma aya ya kafara ya kiapo mutawassis, mnakumbuka? Mnakumbuka? Mnakumbuka mashekh? Yasema la yu'akhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtum al-ayman fakafaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru. Kakosa hizo zote tatu, faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum. Ibn Mas'ud hakusoma fakafaratu thalath, fakafaratu nini, faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam. Qiraa mutawatira ni fasiyamu thalathati ayyam. Rudieni, fasiyamu, kufunga siku tatu, si ndio? Lakini kuna qiraa shadh au qiraa shadha, wamesoma nini? Fasiyamu thalathati ayamin mutatabi'at, kufunga siku tatu, lakini kuna nyongeza hukumu hapo kwa kufuatiza. Je, Qur'an tunaweza kusoma fasiyamu thalathati ayamin mutatabi'at? Tunasema hii si Qur'an, si tena. Baadhi ya wanazuoni wanasema ni haram kuisoma qiraa shadha kana kwamba ni Qur'an, sawa. Lakini je, tunaweza tukaitumia kama ni hoja ya kisheria? Tunatumia sababu sahabi hawezi kama ametoa mfukoni, huenda ni tafsiri ya Qur'ani, yeye akajua ni aya, sawa. Mfano mwingine Suratul Maida, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Imekuja qiraa ya Aisha, faqta'u ay aymanahuma, mkate kulia, mkono wa kulia. Qiraa mutawatir haijaeleza kulia au kushoto. Qiraa shadha imeeleza kwamba ni mkono wa kulia. Tunaitumia kama ni hoja. Mwizi akiiba anakatwa, si sisi, ni mahakama. Watu wengi wanafahamu vibaya, wanafahamu hizi hukumu za kisheria hizi ni nini? Ni mmoja kamata mwizi pale, kamwona atapanga kata mkono, si sawa. Sheria hii imekuja kuhifadhi maqasid ya sheria ni tano: hifdhu nafs wa hifdhu nasl wa hifdhu din wa hifdhu almal wa hifdhu al-a'rad. Ni inahifadhi heshima ya mtu, inahifadhi mali ya mtu, inahifadhi nafsi ya mtu, inahifadhi dini. Sawa? Kwa hiyo lazima hizi hukumu ili kuweza kufanya tatbiq lazima kuwepo kwa mahakama ya kisheria ambayo inasimamia ili mambo yasiende holela kwa holela. Asiyekuwa na elimu ndio siku zote wanaleta maajabu. Sawa? Faqidu shay la yu'ti. Qur'an tumemalizana nayo, sawa? Mutawatir na shadh. Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashaikh, sunna imegawanyika sehemu ngapi? Mnaosoma hadithi, mustalah hadithi. Sidhani kama mmewahi kusoma mustalah. Mmesoma mustalah hadithi?
Inshallah nawaahidi tukianza tena mustawa mwingine mpya tukumbushane, ikiwa wiki ya semina au wiki ya daura, inshallah tutakuwa na daura kwenye mustalahul, nikumbushe sawa. Quran, sunna. Sunna inagawanyika sehemu tatu mashekhe, ni ima qaul au fi'li ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au iqrar au taqrir, yote sawa. Ima Mtume aseme au kitendo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au nini, iqrar, kuthibitisha rasuli au kuthibitisha. Sawa mashekhe. Mfano wa sunna qaulia, tumesema sunna nabawia ni nini? Ni qaul, fi'l au iqrar. Imam Shafi'i anasema kwenye risala, kitabu chake Risala ambayo tumesema ni usul fiqh, siku zote sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni inakuja kuiweka wazi nini? Quran. Ima imekuja lafzi ya umum, Quran inafanyia takhsis, au lafzi ya itlaq, Quran inakuja, sunna inakuja kufanyia taqid, au inakuwa ni mujmal, inakuja sunna kuifanyia tabyin. Kwa hiyo sunna ni sharh ya Quran. Sawa? Mtume Muhammad sallallahu anasema qad utitu alqur'ana wa mithluhu ma'ahu, nimepewa Quran na mithili ya Quran. Anakusudia nini? Sunna. Ukiona kwenye Qur'ani imekuja kitabu pamoja na hikma, unajua kitabu ni Qur'an, hikma ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa mashekhe? Sasa kuna amesema fi'l, kitendo, kauli na iqrar. Sawa? Kauli, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutaizungumzia kwenye qismu ya tatu ambayo ni tariqul istinbat, ambayo ni dalalatu al-alfadh, aina ya utohoaji upande wa mabhathi ya kilugha, ndiyo tutaizungumzia nini maneno ya Mtume, kwa sababu maneno ni kama maneno ya Qur'ani. Kwa hatuzungumzia sasa hivi hapa, lakini hapa kitu ambacho tutazungumzia ni fi'li, kitendo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nataka muwe makini, au hata kama mnataka kupumzika dakika 5 sawa. Sababu hapa nataka kidogo mnipe akili yenu.